Ana haki ya kuconsult mteja wake hata kule chini, lakini afande asubuhi amekataa tusimuone. Hivi vitu ambavyo si sawa sawa.
Wana haki gani ya kushika nyaraka ambazo in the first place?
Ndio nasema
Haya maswala
Yaani hauwezi atone client communication hairuhusiwi kuingiliwa.
Yaruhusu polisi na magereza ndio watakuwa tunazungumza lini, tunapeana nyaraka gani, na hiyo haiwezekani.
No, hapana, hapana. Hiyo tunaizungumza. Yes. Haiwezekani.
In the first place, kwa nini umewachia?
Kwa hiyo ndio wamenyang'anya, tungeanza kukutana
Hamruhusiwi kufanya hivyo askari.
Kwa nini? Yani communication yoyote.
Yaani wewe site chini ya sheria gani inakuruhusu?
Sikiliza. Na yani ngoja. Hapa kuna issue ambayo tuta
hii lazima
Umekataa chini ya sheria gani?
naomba jina lako tutakuchukulia hatua in person.
Tunaomba muondoke. Naomba muondoke. Hapana bwana.
Sio ugomvi, sio ugomvi.
Kwa sababu haki ni haki ya kikatiba.
ngoja nizungumze na mawakili wangu. Nasema ngoja
Muda sio wa kuongea.
naongea nao, naongea nao, naongea nao lini?
Wewe bado.
Naongea nao lini? Naongea nao lini? Naongea nao lini?
Sikilizeni basi. Kwa sababu kitu mnachokifanya
Naongea nao lini?
Mnachokifanya hivi,
yes. Kuzungumza na wakili.
Naongea nao lini? Hapana.
tunaongea kitu gani?
Ah, no, hamna kufuta.
Tunaongea mambo
Hakuna. Tunazungumza naye. Yes.
We are going to take it up.
Yes.
Hatuwezi kubali mambo ya No.
Hakuna, sikiliza. Kwa nini kwanza mmeingilia communication kati ya mimi na yeye?
Mawasiliano ya wakili.
Nani? Naomba jina la mtu.
Gereza na mahakamani hatuzungumzi, siwezi kuzungumza na mawakili wangu.
Yes. Tumezungumza naye mahakamani.
Haiwezekani.
Nani? Nataka jina la aliyechukua hii kwanza.
Mnasikia? Hii ni ya kufunguliwa kesi.
Yaani, hapana afande, sawa. I'm taking note of your nani. Unaweza kuwa na nguvu zako huko lakini usifikiri ni hivyo. Not everyone can be messed around.
Yana mwisho tu hayo.